Leo Simba wako nyumbani kunako dimba la Benjamin William Mkapa na kocha Sven Vandenbroeck ana kazi ya ziada kuona namna ya kukiweka sawa kikosi chake hicho na kuweza kuweka mafikirio ya moja kwa moja kwenye mchezo husika na kuona jinsi ya kuweza kuingia na kutambuka kwenye pambano hili dhidi yake na wapinzani Plateau United ambao ameshakutana nao kwa mara ya kwanza. Kikosi ambacho kocha anaweza kaanza nacho, mfumo gani nadhani utakuwa ni mzuri, wachezaji gani nadhani utaanza kwenye pambano hili? Acha tutazame moja kwa moja tukilinganisha na mchezo uliopita na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Golini anaanza Aishi Salum Manula kama ilivyo kawaida. Hii ni lineup ama first 11, lakini mabeki wawili pale katikati kwa maana ya 4 na 5 ataanza Joash Onyango pamoja na Pascal CG Wawa. Pembeni huku kama ilivyo ada ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior pamoja na Shomari Kapombe. Lakini eneo la katikati, kiungo ya chini atacheza Erasto Edward Nyoni, mbele yake atacheza Jonas Gerard Mkude ambao hawa kwa kiasi kikubwa walicheza kunako mchezo uliopita, na baadaye formation ilibadilika kidogo, lakini Clatous Chama atacheza mbele kwa maana ya eneo la katikati mbele pale kabisa katika kiungo ushambuliaji kuhakikisha kwamba anasambaza mipira kushoto na kulia mbele pale, lakini pembeni huku mwalimu amebadilisha kidogo, anaweza kubadilisha kidogo akaanza na John Raphael Bocco katika wing ya kulia kama mshambuliaji lakini pia kama winga, lakini eneo la kushoto huku ama wing ya kushoto akaanza na Luis Jose Miquissone. Pale mbele anaanza kwa mara nyingine tena Meddie Kagere mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya Plateau United pale ugenini ambako hakucheza ama kuanza katika mchezo huo na wala kuingia, na hivyo huenda formation hii ikiwa hivi kocha akabadilisha kwa kiasi kikubwa kuleta ladha na kuongeza mashambulizi kutokana na mchezo uliopita. Simba walicheza zaidi kwa kujilinda kama ulikuwa unatazama mchezo, na hivyo wana kazi ya ziada. Wapinzani wa Simba Plateau United katika mechi ya mzunguko wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika ambao tayari wapo nchini na walitoa saa 7 za mchana jana shirika la ndege la Ethiopia kwa ajili ya mchezo ambao utapigwa hii leo katika uwanja Benjamin Mkapa saa 11 za jioni. Kulingana na Simba ambao walicheza pamoja na mbinu ambazo walizitumia katika mechi ya mzunguko wa kwanza, wapinzani Plateau United walivyo, kuna mfumo mitatu ambayo inaweza kuwabeba wakaibuka pia na ushindi katika mechi ya marudiano. Mfumo wa kwanza ambao Simba wanaweza kunufaika nao ni mfumo wa 4-2-3-1, yani 4-2-3-1 ambao kocha Sven Vandenbroeck alianza nao katika mechi ya kwanza. Alikuwa na mabeki wanne ambaye ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Zimbwe Junior, Pascal CG Wao pamoja na Joash Onyango. Viungo wawili wa kabaji ambao alikuwepo Jonas Gerard Mkude pamoja na Erasto Edward Nyoni. Lakini katika viungo watatu washambuliaji walianza Hassan Dilunga, Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama, wakati striker alikuwa ni John Raphael Bocco captain. Katika mechi hii ya leo mfumo huu unaweza pia kubadilika na kuwepo ndani Bernard Morrison na maeneo mengine pia yakabaki kama yalivyokuwa. Lakini faida ya Morrison akipata mpira ni mzuri sana kukimbia ndani ya box akitafuta nafasi ya kufunga mwenyewe au kutengeneza nafasi ya wenzake pia kufunga kwa muda mwingine, kucheza faul ambazo huwa ni faida kwa Simba. Uwezo mwingine ama wa winga huyu akikutana na ubora wa Chama, Bocco pamoja na Miquissone walianza katika mechi iliyopita. Simba atakuwa bora sana kumalizia. Uwezo wa Morrison na Miquissone katika kukimbilia lango la timu pinzani kwenye mfumo huu, Simba wanaweza kunufaika na mashambulio ya kushtukiza wakapata mabao kwa aina hiyo kama ambavyo walifanya katika mechi ya mzunguko wa kwanza. Mfumo mwingine ambao unaweza kuibeba Simba ni mfumo wa 4-3-3, yani 4-3-3. Mabeki wanne nyuma wataanza vile vile. Katika eneo la viungo watatu watakuwepo Mkude, Nyoni pamoja na Chama, alafu katika watatu wa juu ama pale mbele watakuwepo Miquissone, Bocco pamoja na Meddie Kagere ambaye hakucheza kwenye mechi ya kwanza. Lakini uwepo wa mastriker wawili katika kikosi cha kwanza cha Simba, maana yake mabeki wa timu pinzani hawatakuwa huru kupambana ama kuweza kupanda mbele na kucheza kwa kujinafasi, lakini muda wowote ule wanaweza pia kufungwa kwa aina yoyote ile kutokana na ubora wa Bocco na Kagere katika kufunga nafasi ambazo Chama na Miquissone watatengeneza. Mfumo wa tatu ambao Simba huenda wakaanza nao ni mfumo wa 4-4-2 ama 4-4-2 ambao safu ya ulinzi itabaki vile vile, ila katika eneo la kiungo watakuwepo Mkude, Morrison, Miquissone pamoja na Larry Bwalya ambao na uwezo wa kutengeneza na kupiga pasi za maana na washambuliaji wawili kwa maana ya akawepo Bocco pamoja na Chama. Simba watanufaika na mfumo huu katika kushambulia, kwani watakuwa zaidi ya wachezaji watano wenye uwezo wa kufunga katika lango la timu pinzani, ila shida itakuwa ni pale ambako wapinzani wataamua kufanya shambulizi la kushtukiza. Simba watabaki wachache langoni kwao katika kuokoa. Katika bench wachezaji wa akiba Simba wanaweza kuwepo Gadiel Michael, Ibrahim Ame ambaye pia aliingia katika mechi ya kwanza ambako walipotolewa Chama na mabadiliko yake yalikuwa ni mlengo tu wa kwanza kuweza kuzuia wengine ambao wanaweza kuwepo. Dilunga, Saidi Ndemla, Francis Kahata pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba ambao wana uwezo pia wa kushambulia. Nahodha wa zamani wa Simba namzungumzia Hassan Mgosi Musa. Anasema kikosi hicho kina wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza pia kufit katika mfumo wowote ama mifumo yote mitatu, ila kazi itabaki na kocha Sven ndo anaweza pia kuchagua sahihi kati ya hiyo. Ambacho nakiona Simba ugenini walicheza kwa kuzuia zaidi, na katika mechi ya nyumbani hii leo wanatakiwa kupoteza ni, ama kuweza kutokupoteza nidhamu na kuwakaba wapinzani kwa kufanya mashambulizi mengi ambayo yanatakiwa kutumiwa vizuri na kupata mabao. Kwa hiyo mfumo wa kushambulia zaidi ndio unahitajika. Haya ni ushauri pia wa Musa Hassan Mgosi na kile anachokitazamia kuelekea kwenye pambano husika, kwa maana hichi ambacho wengi wetu tunakisubiri kwa kiasi kikubwa na kuona nini ambacho kinachukua nafasi, na tunafahamu vizuri kwamba msimu uliopita Simba aliondolewa kwenye mashindano ya hatua ya awali UD Songo Msumbiji, faida ya bao la ugenini, lakini kutokana na sababu mbalimbali hizo ambazo ziliwakwamisha kukwama kupata matokeo mazuri ambayo yametuvusha katika hatua ya mbele. Kama wapenzi wengi wa soka hapa nchini walikuwa wakifikiria hivyo, inaumiza kila mmoja. Jambo ambalo la kwanza linawakwamisha kupata matokeo mazuri ni kwamba walikuwa wametoka kwenye maandalizi ya msimu, na hivyo kwa sasa wako vizuri zaidi kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakafanya vizuri kwenye michuano hii na kila kitu kikaenda sawa kama ambavyo nadhani wamepanga. Kuna baadhi pia wachezaji wengi ambao wananufaika kupitia mashindano haya kwa maana ya kusajiliwa na timu nyingine kwa pesa nyingi zaidi, kuitwa na kupata nafasi ya kucheza katika timu yao ya taifa, kupata tuzo mbalimbali ambazo zinaweka heshima ya mchezaji, mambo mengine. Kwa maana hiyo mechi ya marudiano Plateau United ambayo inachezwa leo inatolewa macho kama macheza fainali na kupata ushindi wa kusonga mbele kama malengo yetu mashindano haya yalivyo msimu huu. Kwa kiasi kikubwa Simba malengo yao makubwa ni kuweza kutinga hadi hatua ya nusu finali. Je, hili watalitimiza? Acha tuone leo saa 11 za jioni wataliwakilishaje taifa katika michuano hii ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika mara baada ya mchezo wa awali ule wa kwanza kabisa, yani ile first leg pale Nigeria, Jaos International wakaweza kupata ushindi wa bao 1-0, na leo wako katika dimba la Benjamin William Mkapa na wakilishi wao. Tunasubiri kwa hamu kuweza kuona ni kipi watakachokifanya katika pambano hili la hii leo, na nafasi ya kuweza kuhakikisha kwamba unaacha maoni yako, lakini mara baada ya hapo pia hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo.
We had a long travel to come back. We traveled almost two full days. So it was, yeah, we were tired on arrival in Dar es Salaam again, but we managed to get our fitness back. So we started training again yesterday with some light session. We continued. Today will be our last preparation for the tomorrow's game, especially a bit more tactical and technical, to give everyone a special task to avoid danger and to create chances for our side. Yes, but it's his first session with the ball, so it's too soon to tomorrow for the game. But maybe we can have him for a few minutes next week in the weekend in Mbeya. That I see a lot of messages that we're already qualified, but I think Saturday, tomorrow game is still a dangerous one. It's only one goal difference, so we have to be very, very concentrated, and I hope the fans will come with a big number to the stadium to support us, because the Nigerian team was a good team, so we still need all the energy we have and all the support from the outside to make a good result on tomorrow's game, so we can qualify for the next round. A little bit, but we have the advantage that we scored in Nigeria, so we don't have to open the game. It will not be that defensive, but still with some thoughts that we are leading by one goal,